Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu, kipindi ambacho huwa kinatumia dakika 90 kuanzia saa 2 mpaka saa 3:30 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki ambacho watu wanaweza wakaingia live, lakini baada ya masaa 12 mnaweza mkatupata kwenye YouTube channel yetu ya Umoja Church Bible Study. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na leo tuna kipindi kipya, kipindi kingine, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kuwakaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Asante sana The Prisca Mungai-Mshana kwa karibisho, akizungumza mubashara kutoka makao makuu ya huduma zetu za Umoja International Outreach Church, Dallas, Texas. Leo ni siku ya 44 ya mwaka ambayo ni wiki ya 6 katika zile ambazo Mungu ametuahidi kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kuweza kuiona. Ni tarehe 13 kwa sisi ambao tuko Marekani, ni 14 alfajiri, Happy Valentine's Day kule nyumbani East Africa. Kipindi ambacho kiko hewani kwa siku sasa ni kipindi chako cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu yakiwa hapa Dallas, Texas. Kanisa liko pale ulipo wewe kimtandao. Somo jipya, walimu wapya kwa siku ya leo, japokuwa si wapya kabisa kabisa katika huduma zetu, lakini kwa mwaka huu utapata nafasi ya kusikia kwa mara ya kwanza. Kipindi hiki ni kipindi muhimu kabisa kabisa katika maisha ya kila Mkristo, ama niseme kwa kila binadamu ambaye anazunguka, kwa sababu tunapewa mbinu za kupambana katika vita ambayo ni vita rafiki. Somo naitwa mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa na katika familia. Tarudi hapo, mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa na katika familia. Sehemu ya kwanza siku ya leo itakuwa ni katika ndoa, baada ya wiki moja tu katika sehemu ya pili ya kipindi hichi, na itakuwa ni katika kuegama zaidi katika familia. Watumishi wetu ambao tufundisha kwa siku ya leo ni Mama Janeth pamoja na Mchungaji Anderson Kasha wakiwa pale Alabama, Marekani. Kabla sijawakaribisha, basi tafadhali kuwa shemasi, forward ile invite ama flyer ile kukaribisha katika kipindi, ukiwataarifu watu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachojia kwa hisani makanisa Umoja kipo hewani. Mchungaji Anderson Kasha ni mchungaji vile ni profesa wa chuo huku Marekani, na ni mbobea kabisa katika fani zote hizo mbili, katika uchungaji na vile vile katika tasnia ile ya elimu tunaita elimu dunia. Mama Janeth Kasha kwa upande wake yeye ni kansela, na mara nyingi sana tumekuwa tumepata nafasi ya kuweza kupata huduma zao katika mwegamo wa Kikristo, kwa pamoja kwamba ni kansela mambo mengine, lakini vile vile anapata counseling katika lugha yetu, ama niseme katika msomo wetu wa Kikristo. Na mchungaji Anderson Kasha huwa anaweka chini uprofesa wake katika chuo, anaingia katika ule uprofesa wa uchungaji na tunapata nafasi. Kwa hiyo mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa inaanza rasmi kwa hivi sasa. Nitamkaribisha basi Mama Janeth Kasha, atamkaribisha mchungaji. Cha kwanza watafungua kwa sala ndio katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa. Karibuni sana watumishi, ni baraka sana siku yetu kuweza kuwa nanyi mara nyingine tena kwa mwaka. Karibu.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. I hope nasikika, maana mtumishi Jerry tulikuwa tunamsikia kwa mbali. I hope tunasikika.
Nasikika vizuri kabisa.
Naam, nasikika vizuri kabisa. Nafikiri ilikuwa ni upande wangu tu hapa nilipo.
Amen, amen. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mzuri huu ambao Bwana ametuwezesha tena tuweze kukutana tena hapa kwenye hii madhabahu ya Umoja. Tunawashukuru sana dawati la Bible Study na mchungaji wetu mbeba maono, bishop wetu Nasua, tunawashukuru sana kwa wakati mzuri huu ambao tena Mungu ametuwezesha tena tuwe na huo uwanja wa kutumika. Asanteni, Mungu awabariki. Sasa tuna somo zuri sana ambalo linaitwa mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa. Hii Kiswahili mume wangu alikuja nacho, nimecheka sana maana kuna Wakenya walikuwa wananiuliza hiyo ni kitu gani, nikasema mtakutana tuko kwenye neno nyewe, ingieni, Pastor Kasha atawasaidieni tu. Lakini ninafurahi sana kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Kasha kwa ajili ya kuanza hili somo. Hili somo ni zuri sana, ni somo ambalo yeye mwenyewe ameliishi na tumeona mafanikio yake. Kwa hiyo akiongea kitu unajua kabisa huyu mtu anaongea ni nini, kwa sababu ameishi katika hii hali ya mikakati ya kuzuia vita. Ni mtu ambaye anapenda sana amani, mtumishi wa Mungu ambaye anapenda amani, na watoto wetu wote wamo humu ndani, wao wenyewe ni mashahidi pia, wameshakuwa wakubwa na wenyewe wana nyumba zao, na wameona na wameshuhudia jinsi ambavyo baba yao ameishi na jinsi ambavyo amekuwa akitafuta amani katika ndoa, katika familia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena mzuri ambao ametupatia. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Anderson Kasha. Ni mume wangu wa miaka 36 na Mungu ametubariki na watoto watatu na tuna wajukuu watatu na tuna wasani in love wawili. Glory to God. Tunamshukuru Mungu na bado tunajisikia kama tumeona tu juzi, na tulianza wawili na sasa tumebaki wawili, tuko wawili tu hapa, tuna enjoy to life.
Amen.
Glory to God. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Nashukuru sana mke wangu, asante sana kwa kunitambulisha katika uwanja wetu katika jioni ya leo. Kwa hiyo sitahitaji kurudia vile ambavyo vimepitisha shukurani zetu kwa uongozi wa kanisa letu la Umoja. Basi na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao tunao katika somo letu la leo kuhusu mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa. Mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa. Ni kweli ni Kiswahili ambacho labda sio kama ni kigeni sana, hapana. Mikakati Kiingereza chake ni strategies. Alafu kutokomeza ni kwa Kiingereza ni to exterminate, kutowesha kitu ambacho hali ambayo ilikuwepo na inatakiwa sasa isiwepo. Kwa hiyo kitu ambacho tunatafuta kukitokomeza kama kipo ni vita katika ndoa. Na kwa hiyo tutakwenda katika sehemu mbalimbali kuweza kuangalia, na ni vizuri tunapoanza basi hebu tushukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu ya wakati huu. Bwana Yesu, wewe ndiye mkate wa uzima utokao juu mbinguni, na unashuka katika saa hii maalum kwa ajili ya kuweza kushibisha kila moyo ambao utaweza kusikia maneno haya. Nami nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, e Bwana, kwa sababu imekupendeza kutumia kinywa changu ili ukapate kutulisha sisi sote katika wakati huu. Asante Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu wetu unayetuingiza katika kweli yote. Tunakushukuru na tunatisha kila aina ya mpango mibaya ya adui ambayo inatafuta kuleta fujo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kukawe na usikivu wa hali ya juu na mioyo inayopokea haya ambayo Mungu anatafuta kunena na sisi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mikakati ya kuzuia na kutokomeza vita katika ndoa. Tutakwenda kuangalia kwanza kinyume cha vita. Kinyume cha vita ni amani. Na kunapokuwa na amani, watu wanakuwa na furaha. Watu wanakuwa na kila kitu kiitwacho chema kinapatikana humo kukiwa na amani.
Amen.
Na kwa hiyo tunapokwenda kuangalia maeneo yote hayo, vile ambavyo tumeweza kuangalia maeneo kama manne hivi yanayohusu mahusiano kati ya wanadamu kwa ujumla, lakini kwa jioni ya leo tutakuwa tunaangalia mahusiano kati ya mume na mke katika ndoa ya Kikristo.
Amen.
Tunapenda tusisitize hivyo kwa sababu kuna ndoa za aina nyingine kule nje na hazidhibitiwi na mwongozo huu. Mwongozo huu tunaotoa hapa unahusika tuna ndoa zile ambazo ni za Kikristo, kwa maana kwamba Yesu Kristo ameshakaribishwa kwenye ndoa na anatangulia na anawaongoza hao walioko katika ndoa. Kwa hiyo tumeweza kuweka maeneo kama manne na tutaendelea kusoma kwenye neno la Mungu, lakini tunapoanza hapo tutakuwa na maeneo kama manne ambayo tutakuwa tunayaangalia. Tunaweza tukachora kwenye akili zetu tukachora mstari mrefu kutoka kushoto kwenda kulia, na kwenye huo mstari mrefu tumegawanya maeneo manne. Eneo la kwanza huko kushoto ni eneo tunalita eneo la vita. Ile ni eneo ambao hao wanaohusika katika uhusiano huo wanatafuta kumalizana, labda wanapigana, wanaweza kutumia njia mbalimbali, hata wakati mwingine wakatumia silaha. Ndiyo, kwa hiyo eneo hilo linaitwa eneo la vita. Tutaangalia hapo. Alafu ukienda kulia kidogo kwenye eneo hilo la vita kuna eneo ambalo tunaliita mashindano, kwa Kiingereza wanaita competition. Hilo ni eneo ambao hao wanaohusika wanatafuta kushindana, na kila mmoja anatafuta kupata faida yake yeye mwenyewe bila kujali faida na maslahi ya mwenzake. Kwa hiyo tutaiangalia pia eneo hilo. Na lakini sasa kuna eneo tena linalofuata katika kuelekea kulia, tunaliita eneo la ushirikiano, kwa Kiingereza ni cooperation. Eneo hilo ni kwamba wale ambao waliomo humo wanashirikiana, lakini katika ushirikiano huu uko umejengeka katika msingi ya kwamba lazima kila mmojawapo wao aweze kupata faida kwa kiwango fulani ambacho wamekubaliana. Sasa kuna eneo lile la mwisho kabisa kule kulia, ni eneo ambalo tunaliita upendo, agape love, upendo wa Mungu. Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tutadumu zaidi katika eneo hilo tukiendelea kusisitiza kwamba actually huu upendo huu ambao Mungu ametupenda nao ndio ambao ndio msingi wa kwenye ndoa zetu kama tukitaka zifanikiwe. Na najua kwamba wengi tulioingia katika ndoa, tulipokuwa tunaingia katika ndoa tulikuwa na matarajio fulani, na hiyo ni ya muhimu kabisa, kwa sababu ndoa ya Kristo ni watu walioingia humo kwa hiari, hakuna ambaye amelazimishwa. Kwa hiyo kila mmoja aliangalia na akasema kwamba ninahitaji niingie katika ndoa tena na mtu huyu. Na basi ni kweli hata ilivyokuwa kwa wazazi wetu hao wa mwanzoni, Adam na Hawa. Nitasoma kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 24 pale ambapo Mungu sasa ameshachukua ubavu kutoka kwenye ubavu wa Adam na kumtengeneza mwanamke na kumleta mbele za Adam. Lakini kwenye mstari wa 24 nasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na 25 anasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Hiyo ni ya muhimu kabisa. Kuingia kwenye ndoa ni kama unamfunulia watu ni watu wamepatana kufunuliana mioyo.
Amen.
Yaani huogopi mwenzako kukuangalia kwenye moyo na kuona jinsi ambavyo moyo wako umekaa. Na hiyo ni ya muhimu sana kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ili iweze kufanikiwa vizuri inabidi wote wawili wawe wamejitolea muhanga kukaa uchi mmoja kwa mwingine.
Mm-hmm.
Yaani kuna hii ya kimwili ndio, lakini hasa hasa ile ya kiroho, ya spiritual, kuweza ku open up kwa mmoja kwa mwingine, kwamba hakuna kitu cha kufichana, hasa kinachohusiana na mambo yale ya kwenye ndoa, na ni muhimu sana. Na unapokuta kwamba labda mmojawapo akawa anaanza kuficha vitu, hapo sasa kutaingia hatari, na tutaweza kuangalia jinsi ambavyo ya kuzuia hali mbaya ya kuweza kuingia baadaye, kwa sababu ni muhimu sana kwamba wote watembee katika kuwa wazi mmoja kwa mwingine.
Amen.
Lakini kabla shida haijaingia, unakuta kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo kule nyuma. Hebu na turudi, wanandoa wote walioko humu ndani, tuweze kurudi kule nyuma kule.
Mm-hmm.
Yule kijana mwanamume alipokuwa amekujia na akawa amejieleza na akawa ameuza sera yake mbele yako, na ukaweza kuisikiliza, na labda ukamwambia tutaomba Mungu alafu nitakujibu labda baada ya muda fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna kile kitu ambacho kilikuwepo, na ikafika wakati ambapo ukampatia jibu ukamwambia sawa. Kwa hiyo kulikuwa na kutafutana, kulikuwa na kule kutafutana, na hata ndipo baada ya harusi basi kuna kitu ambacho kiliitwa honeymoon.
Mm-hmm.
Bado huko kuna kuwa na kutafutana.
Mm-hmm.
Ile ya kutafutana ile ni ya muhimu sana, iwepo, endelee kuwepo kwenye ndoa, kwamba isikome. Maana ikikoma, kama hakuna tena kutafutana, basi utakuta kwamba shida itaingia, kwa sababu kile ambacho kiliwafanya mkaweza kuja na kuwa pamoja ndicho ambacho kinaweza kulinda na kufanya ndoa iweze kukaa katika hali yake ya afya. Kwa hiyo huko kutafutana huko, kuendelea kutafutana, na ni vizuri kuendelea kuidumisha hiyo.
Mm-hmm.
Kama tukiwa tumeendelea kujenga hiyo hali ya kutafutana, basi utakuta kwamba hakutakuwa na mahangaiko, maana kila mmojawapo anajisikia kwamba hapa ninahitajika.
Amen.
Kila mmojawapo anajisikia kwamba hapa jamani, hapa nimefika.
Amen.
Asijisikie kwamba hiki labda ni kituo itabidi bado niendelee mbele. Hapana, ajisikie kwamba nimeshafika kabisa, nimeshikia nanga hapa, hapa ndipo penyewe.
Nimetoa nanga. Hallelujah.
Ndiyo inahitajika hiyo, ili kuzuia kutafuta huko kuangalia kwa kwingine. Imeelezewa kabisa na kisahihi kabisa ya kwamba watu wengi wakishaingia kwenye ndoa, kama ile hali ya kutafutana ikiwa inafifia na ikafika mahali fulani, labda wameanza zaidi kuangalia kule nje, na kuna kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema kwamba the grass is greener on the other side of the fence.
Mm-hmm.
Na hiyo actually ni udanganyifu mkubwa wa adui, ambapo adui anaweza kumwambia kila mmoja wapo ambaye yuko kwenye ndoa kwamba wewe humu hufaidi. Nafikiri labda hata huyu ambaye umempata sie hakuwa wako, ni kama labda ulilazimisha. Lakini itabidi tujilinde hapo kabisa, tuhakikishe kwamba tumelinda vizuri hapo, ili adui asipate nafasi yoyote ya kutufanya tuweze kukompea au kulinganisha ndoa yetu na wale wengine.
Amen.
Maana huwezi kujua hao wengine nao wakikuangalia wanasema, nafikiri pale ng'ambo the grass is green. Ndivyo ilivyo. Na adui anatafuta kile ambacho hatukifahamu ili kutufanya tudanganyike mara nyingi. Kwa hiyo tuweze kuangalia sana katika eneo hilo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ya kujilinda ni kujizuia kujilinganisha, kumlinganisha mwenzako na wale wengine ambao wako upande huo mwingine, na ni kwa uhalali kabisa, kwa sababu huwajui kwamba wao wako namna gani. Basi hiyo ni ya muhimu sana. Na sasa tuweze kuangalia pia Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 na kuendelea pale, tutaweza kuona pia jinsi ambavyo neno la Mungu linaendelea kutuwekea mkakati. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akalijitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunawekewa kile kitu ambacho mwanamume anahitaji cha msingi na kile ambacho mwanamke anahitaji. Mimi napenda katika eneo hilo, hebu tulinganishe kama vile ambavyo mwenye duka tuseme Walmart kwa huku Marekani ana bidhaa zake pale. Kwa hiyo kuna mteja, tuseme kuna mteja mmoja tu ambaye anakuja pale kutafuta vitu ambavyo anavihitaji. Na vivyo hivyo huku kwenye ndoa tuweze kuona kwamba kuna huyu mwenye bidhaa na huyo anakuja sasa, labda huyo mwenye bidhaa ni mwanamume, alafu huyo anayekuja ni mwanamke, anakuja na mahitaji yake, huyo ni customer. Na ili uweze kumuini huyo customer na aendelee kukaa humo, basi inabidi uhakikishe ya kwamba zile bidhaa anazozihitaji basi zinapatikana katika store ya kwako. Vivyo hivyo kwa mwanamke pia, wewe ukiwa ni mwenye bidhaa zile ambazo customer wako ambaye sasa ni mume wako anazihitaji. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba zipo kwenye store zote ambazo anazohitaji. Lakini hapa kwa kifupi imeelezewa kama kwenye sehemu hii ambayo tumeangalia ya kwamba mwanamke anahitaji kupendwa. Yaani hilo ndio hitaji lake kubwa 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 kabisa.
Ya kabisa.
Anahitaji kuonyeshwa kwamba unampenda.
Yaani mpaka unajisikia.
Kuna kitu naita heavy duty loving.
Kabisa.
Heavy duty, sio light duty. Heavy duty loving. Hiyo inabidi kufanya kama kazi ili kufanikiwa.
Amen.
Na sasa kwa mwanamume yeye hitaji lake kubwa ni pamoja na hii sasa la kuhitaji kuheshimiwa.
Kabisa.
Kuheshimiwa. Na ndio maana mtu hapo anaagizwa kwamba watiini waume zenu.
Kabisa.
Sote tumehakikisha, kwa sababu baada ya kuwepo kwenye ndoa sasa tumeweza kuona ya kwamba labda watu wengine kule nje wanaweza kukudharau, usione shida sana. Lakini kama mke wako akiwa ndiye amekudharau, utasikia maumivu, utasikia shida kweli kweli.
Oh my Lord.
Na pia kwa mwanamke pia hivyo hivyo, ya kwamba anaweza labda ndugu zake au watu wengine wasimwonyeshe upendo, lakini kama ni mume wake ambaye amekosa kumwonyesha upendo, maumivu hayo ni makali kweli kweli, inakuwa ni makali kweli kweli. Na mimi nimeweka analogy hiyo, natumia njia ya kutumia baskeli, kwamba baskeli ina pedo hizo mbili, Na zinasaidiana, hiyo ya kulia na kushoto, na kila unapopedo ya kulia kwa mfano inafanya ile nyingine iweze kupanda juu. Vivyo hivyo na unapoendelea kupedo, kila mmoja ana pedo ya kwake, basi ndipo kunatokea kitu ambacho kinaitwa maendeleo, kusonga mbele.
Amen.
Mkiacha kupedo tu kidogo taanguka chini. Kwa hiyo lazima wakati wote kuhakikisha kwamba unaendelea kusukuma huo upande wako.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ni ya muhimu ili kuhakikisha ya kwamba tumefanya kizuizi kikubwa cha vita, vita visipate nafasi. Neno la Mungu pia linasema hapo kwenye Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29 hapo. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29. Neno lolote lilo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye uhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna maneno ya kusema na maneno ya kujizuia kusema. Wanasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini matokeo yake katika yale ambayo ulimi unasema ni makubwa sana. Neno la Mungu pia linatuambia ya kwamba Mungu ameweka uzima na mauti kwenye kinywa, ya kwamba kwa kinywa chako utakula matunda ya yale ambayo umepanda kwa kusema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tujizuie kusema yale ambayo yatampandisha mwingine hasira. Tujizuie kuenenda katika mwenendo ambao huyu mwingine anapotazama anaona shida, anaona kama umemdharau labda, au hukutilia manani kile ambacho ameelezea na kadhalika. Kwa hiyo maneno, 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 tujizuie hapo. Lakini sehemu nyingine kubwa ni kujizuia. Kama mtu labda ni mwepesi kwenye hasira, ajizuie kuingia hapo kwenye hasira, maana ukishaingia kwenye hasira sio rahisi kutenda makusudi ya Mungu.
Mm-hmm.
Hebu Mungu ataendelea kutusaidia tunapoendelea katika kuangalia kwenye sehemu zote hizo mbili, kwenye kuzuia. Lakini kama haijawezekani kwenye kuzuia na shida imeshaingia, basi kuna njia mbalimbali za kuweza kutatua, na kitu ambacho kitatuongoza ni kutumia upendo wa Mungu. Wakati wote tuhakikishe kwamba tenki yetu ya moyoni imejaa upendo wa Mungu.
Amen. Amen.
Tukiwa tumejaa upendo wa Mungu, hatutaogopa kuingizwa hasara.
Amen.
Haleluya!
Mm-hmm.
Kama vile ambavyo Mungu hakuogopa kuingia hasara alipokuwa amemtuma mwana wake Yesu Kristo huku duniani, na alijitoa mzima mzima na akimtoa mwana wake Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Vivyo hivyo na sisi tuweze kufikia mahali ambapo tunasema ya kwamba hakika ndoa zetu tunahitaji kuzipigania, hata kama ni kwa kufa na kupona kabisa kabisa kabisa, ili tujizuie tusiingize hali ya vita, maana vita ikishaingia kuvitoa kama ambavyo tunavyofahamu sio rahisi.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaendelea tu sasa. Wakati huu naomba nimkaribishe mke wangu ili aweze kuendelea na zile sehemu. Tutaendelea kuangalia sehemu zote hizo mbili kwa wakati mmoja, kuzuia na kutowesha.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah. Thank you. Thank you so much, Pastor Kasha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maneno mazuri kabisa ambayo umeanza nayo hapo kwa ajili ya jinsi ya kuzuia na kutokomeza kabisa hizi vita katika ndoa. Sasa mimi labda hapa nitakapokuja kuongezea, nataka tu niongezee kwamba kila mwanandoa hapa ana ndoa yake tofauti. Kila mwanandoa hapa, ndoa yako wewe ni yako, ndoa yangu mimi na wewe Kasha ni yetu.
amen.
Hata tukiwaambia watu vitu tunavyovifanya huko, wengine inaweza ikawa vita.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kikubwa kabisa kuzuia vita ni kusomana. Kusomana katika vitu vyote ulivyoviongea hapo, kusomana na kufahamiana, kama jinsi ulivyosema, kusomana kama ile ulivyosema kwamba sisi tulivyoanza mwanzoni kule, tumeanza tumeenda honeymoon, tunafahamia. Ukifika mahali ukamjua mume wako vizuri na mume wako akakujua mke wako vizuri, Kwamba ni kitu gani nikifanya mke wangu, hata kwenye zile love language hatujafika huko, nikifanya hiki na hiki na hiki na hiki, hiki hiyo huwa inasaidia sana. Lakini tu kama jinsi ulivyosema kwamba tukilinganisha, tukaangalia ndoa ya fulani na kulinganisha, ndivyo tunaanza kuleta watu wanaanza kupata vitu vya uchungu ndani. Alafu kuna ile kitu kingine kwamba mtu unakosewa. Sikatai kwamba kwenye vita vya kwenye ndoa vinaweza vikawa vya aina nyingi. Kuna vita vingine vya spiritual, na spiritual pia zipo spiritual warfare ambayo yani hakuna mume wako hajakufanyia chochote, mke wako hajakufanyia chochote, yani from nowhere you don't like him or you don't like her. Hiyo sasa wakati mwingine hiyo ni ya kuingia kwenye maombi. Kuna ingine pia, vita vingine ni maneno. Vita vingine kama jinsi ulivyosema hapo kwamba ni maneno, tuangalie kwenye maneno. Vita vingine ni kutokusamehe, kwa sababu watu wengine wanabeba vitu kwenye uchungu, kwa sababu ndoa, mimi na wewe Pastor Kasha tumekaa miaka 36. Kama tusingekuwa tumesameheana hapa, tusingekuwa hapa sasa hivi. Kusamehe na kusahau, kwa sababu watu wengine wanabeba vitu, alafu una kitu umebeba. Kuna wakati mwingine huwa nawaambia watu wengine, kuna vitu vingine mtasema oh, anaacha viatu hapa sebuleni, anakasirika, una minya si dawa ya mswaki wapi? Hiyo vita ya namna hiyo, hiyo ni matawi tu, kuna shina, kuna shina.
Amen. Amen.
Sasa lile shina lile mara nyingi huwa hatulishughulikii, kwa sababu mpaka mtu anaweza kusema unaminya, usijui unaacha viatu hapa, mimi ananiuzi kwenda kupaki gari hivi. Vyote hivyo kuna kashina. Sasa kashina ni kapi? Ndio pale sasa kila mtu anatakiwa anabidi kukaa pamoja, kucommunicate, kuongea ni wapi ambapo panatufanya sisi tusukumane hivi, tuende hivi, ni wapi? Kwa sababu kuacha tu viatu hapo sebuleni na wewe kuviinua kuna shida? Hamna. Lakini kuna kitu kiko kule kinakuja, na ukiendelea kukiweka kinaendelea kuja, kinaendelea kuja, kinaendelea kuja, unashangaa tu. Hata sasa hivi tunaingia Valentine, hata kama kuna mtu sasa hivi akajitolea mke wake akasema ngoja nimsurprise mume wangu, kuna mwingine atamtolea tu nje kwa ajili ya mavitu tu aloweka humo ndani. Na mwingine mke wake labda mume wake amemsurprise mke wake, atakaa tu hapa anasema oh thank you lelele, huku ndani amejaza mavitu. Lakini humu ndani tusamehe, tumuombe Mungu afungue. Ukisamehe uwe msafi. Hata kama nikikusurprise nikakuwekea sijui inaitwa marozi na mastrawberry hapa kitandani, tunashuka jeupe hapa, lakini anyway tukakuwekea hapo, ukija hapo sitaanza kulalamika kuhusu hey, hizi strawberry zitatokea, hizi rangi za hapa. Maana kuna wakati mwingine watu wengine baadaye kuangalia ni nini mwenzio amekufanyia wewe, unataka kuangalia tu makosa, ni nini amefanya, wewe tu unataka kuangalia makosa. Jamani, at least umefanya hiki, hapana, mwenzio alifanya hivi na hivi na hivi, kulinganisha. Kwa hiyo tufungue mioyo ndani, tusamehe, tuachilie, tuachilie. Hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama kusamehe. Na ninakwambia kwenye ndoa jamani, oh my Lord, kama kuna mahali ambapo Mungu anatakiwa kutusaidia tujue kuachilia na kusamehe ni kwenye ndoa. Alafu maneno umesema mtumishi, sitarudia pale, maana maneno nayo yanaumba. Maneno yanaumba. Kila siku ukiwa unamwambia mtu kitu fulani, ukiwa hata kule nyumba nilisema, ukianza kuna mtu, watu wengine wanaishi maisha ya kutokuaminiana, unamwaccuse mwenzio, unamwaccuse mwenzio mpaka unamfanya, unamwambia mwizi mpaka anaiba, yaani unamtungia, yaani ni kama sasa sijui nisemeje, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya mpaka anakuwa hivyo. Kwa hiyo maneno, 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 tumesema tunaangalia maneno tunasema, kwa sababu sasa hivi mimi nikikasirika kasha nikasema neno siwezi kuliondoa kwako. Wewe ukisema neno baya kwangu huwezi kuliondoa, liko pale, utanichekea, utanikisi, lakini nasema huyu, kwa mfano kama couple tulikuwa tuna cancel the other day, miaka 35 yule mama amekaa na lile neno ambalo mume wake alimwambia unakula kama nguruwe mbele ya marafiki zake, and it was long time ago. Lakini yule mama lilikuwa linamsumbua, linamsumbua, linamsumbua mpaka the other day ndio anasema kwamba you know what, ile neno hili liliniumiza sana, kwa nini ulisema mbele ya marafiki? Sasa mume wake anasema mbona wewe ulicheka? Sasa mimi nilicheka tu kwa sababu sikuwa na namna ya kufanya, lakini kitu kibaya. Lakini angesema siku hiyo hiyo Wangeombana samahani, lakini aliliweka ndani, akaendelea na yeye mwenyewe kula kama nguruwe, akasema basi kama mimi nguruwe niwe nguruwe na wewe ndio uwe nguruwe vizuri, tuwe nguruwe vizuri. Ikaendelea kuwa nguruwe nguruwe mpaka ikafika mahali pabaya kwa sababu ya kuwekeana vitu, kusameheana.
Amen.
Haya, kuna vitu vingine, ubinafsi, kwenye ndoa, control kwenye ndoa, vitu kama hivyo. Yaani nasema vile vitu vinavyoleta vita, vitu vinavyoleta vita bila sisi kujielewa, tukijua kwamba tunatakiwa tujue hivyo. Control, ubinafsi, unataka kufanya mambo upande wako tu. Biblia inatuambia nini? Kwa mfano mimi na wewe, Mungu ametuunganisha. Moja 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 jumlisha moja ni moja, sio mbili. Lakini ndoa za sasa hivi ni moja jumlisha moja ni mbili. Wewe unafanya yako, mimi nafanya yangu. Hapo ndipo tunapokosea sasa. Tunapokuja hapa tunakosea katika hilo kwamba Mungu ametuunganisha, mimi ni kitu kimoja. Mimi nikiwa nina kitu nafanya kasha sijue, na mimi ni mwili mmoja. Huu mguu wangu unaweza kufanya kitu, huu mguu mwingine haujui. Tunatafuta matatizo ya kupata matege, nini wanasema matege, matege. Hii matege hata haya. Haya. Au mkono unafanya kitu fulani, mkono mwingine haufahamu. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi ni mwili mmoja, kila tunachokifanya tunapatana.
Amen.
Kila kitu tunachokifanya tunaelewana. Hatuhitaji kuomba sijui ruksa wala nini, lakini ile kuweka kitu pamoja inaondoa mtu kushukushuku.
Amen.
Kwa sababu kushukushuku ndio kule kuna kumfanya mtu kila sana kuuliza, umefanya nini? Umetoka kuongea na nani hapo? Umefanya nini lele lele? Sijui umeweka password kwenye simu, wengine wanaweka mapassword tu mpaka 10, yani yote hiyo ni kushukushuku kushukushuku kushukushuku, unakaa unahangaika insecure. Mimi nilisema ukitaka kuondoa hii vita katika ndoa ya kushukushuku na kila kitu, wewe muamini mtu hata kama haaminiki.
Amen.
Amini kwa faida yako wewe.
Amen.
Samehe mtu hata kama hasameheki. Samehe kwa ajili yako mwenyewe. Muamini kwa ajili yako mwenyewe. Weka simu yako pale, hata kama ya kwake haoni, wewe mwache kuwekea kwako. Maneno hiyo ni kitu kigumu sana kwenye ndoa, especially watu wanapokasirika. Watu wanapokasirika wanaambiana vitu vya ajabu sana. Uliongea kitu kizuri sana wakati tunapoanzana kule tulikuwa tunaambiana maneno mazuri. Mimi yani tunaambiana vizuri, tunaambiana maneno mazuri yanatuvutia. Hata hapa wanandoa wengi tu mlianza, sisi wenzetu sisi tulikuwa hatuna kudate. Maana sisi wakati ule tulikuwa ile senti wengine hata watoto wanatuuliza kwa nini hamkudate, mlikuwaje? Tunasema sisi tunaenda kanisani, tunaenda kwenye mkesha, hiyo ndio kwa date yetu. Hatuna za kawaida hizo za sasa hivi. Sasa hivi nyinyi mnakwenda kudate. Sasa mna date, mkifika kwenye kudate kule mnaongea vitu vizuri, mnaandika, ninakuwaza, mimi silali. Leo mwanamke ndio huyo umempata ndani ya nyumba, tena unageuka, humtaki, yani kila kitu kilichokuingiza ndani, kilichokufanya ukamuingiza ndani tena kimeondoka. Ni nini kimekiondoa? Are you still dating her? Are you still dating him? Kwa sababu katika kudate kuna wapeleteni karibu, kuna waleteni karibu, kuna kuleteni nyinyi mnaongea vitu, ule uchungu unaondoka, una ugomvi unaondoka, kwa sababu kila tukienda kudate tunajisikia kwamba okay, leo nimetoka na kasha wangu. What can we talk right now? Just let us tuongee. Kama sisi tunaripoti kadi yetu, tunaambiana hivi na hivi na hivi. Sio kwamba na sisi tuko perfect, na sisi tuna ya kwetu pia yanatuchanganya, lakini tunayaweza kwa sababu tuna communicate everything.
Amen.
Communication kila kitu. Mimi nashindwa kuelewa wamama wanaosema nina hiki kitu lakini siwezi kumwambia mume wangu. Why? Kwa sababu huyo ni mume wako, mmeunganishwa ni kitu kimoja, lazima umwambie, wala usitumie mtu mwingine kumwambia. Kwa sababu unapotumia mtu mwingine kumwambia, hiyo inaonyesha kabisa kwamba yani wewe ni kama unamuogopa, yani wewe ni kama hata sijui nielezeje. Vitu kama hivyo vinatusaidia sisi kuzuia kuleta ile chuki na vita kati ya mimi na wewe, kwa sababu sikuamini, kwa sababu kwa nini mimi usiniambie, kwa nini umemwambia ndugu yako, kwa nini umemwambia hivi? Inakuwa vita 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 hapa na pale. Lakini tunaweza tukaizuia mawasiliano, tukiongea, tukiamua pamoja.
Amen.
Alafu vita vingine, tuna haki zetu kwenye ndoa.
Amen.
Wababa mna haki zenu, wamama tuna haki zetu kwenye ndoa. Tusipozipata vita inakuja. No? Wengine wanasema wazi wazi tu kabisa, wengine hawasemi wazi. Unashangaa tu mtu anakununia, mtu anakufanya na kununa ni dhambi, kwa sababu Biblia inatuambiaje? Jua lisikuche kabla hujafanya nini?
Yaani ukikasirika kasirika, lakini jua lisikuche, bado umekasirika. Kwa maana ina maana ukienda kitandani huo umeshatengeneza. Usiende kitandani na hasira, kwa sababu ukishatengeneza ukaenda kitandani, kila mtu anapata haki yake.
Amen.
Mwenye kutaka haki yake. Neno la Mungu liko hapo. Hiyo ni Wakorintho wangapi? Mimi sina haki juu ya mwili wangu, wewe una haki juu ya mwili wako. Tusinyimane. Biblia inatuambia hapo. Wababa wengine kuna shida. Shida tulionayo sisi sijui huko Tanzania. Hapa kuna mambo yanaitwa shift. Kazi hizi. Watu mnapanga shift, mnapanga shift, mnapanga shift, mnashangaa tu wanaume wanaanza tu kuongea vitu vya ajabu, wanaanza tu kuropoka vitu vya ajabu, kumbe wenzenu hawajapata haki zao. Kwa hiyo shift hizo muwe mnapanga na shift ya haki ya baba na yenyewe iweko huko. Ikiwezekana hata kama wamekupangia shift wapi na wapi, kataa, useme jamani nina mume, kwa sababu hiyo dola utaitafuta utaitafuta, afu mume huko ameondoka, unapata faida gani? No? Lakini mimi ni afadhali tutafute dola ifike mahali tuchukue ka hoteli tuondoke, kila mtu apate haki yake. Wale wenye watoto tafuteni babysitter. Na hii nataka niwaambieni hapa wanandoa, hii kitu itawasaidieni sana, itawaondoleni mauchungu na kugombana. Sometimes kuwa creative, usingojee tu mpaka mwenzio afanye. Mama, you can do it. Kuna kapo moja tumemsaidia yule mama, naambia msurprise mume wako, tafuta babysitter, chukua ka hoteli, muite, mwambie uko free siku gani hii na hii na hii, naomba nikupeleke mahali, nenda kule kwa na 2 night, muone kama vitu vilikuwa vibaya. Hakuna chochote bwana. Hey, wewe hamna wewe. Sisi tunajifunza kwenye Biblia. Wanaume bwana nyinyi ni kubembelezwa tu. Mkibembelezwa wewe, na ni Samson mwenyewe alikuwa na nini zile inaitwa nini? Mfadhili wa Mungu, na akatoa siri. Sasa sembuse jamaa, ni kubembeleza tu. Tuache maneno mengi, tujifunze kubembeleza. Tuache kunungunika, tuache kulalamika, tuache kulaumiana, kwa sababu vyote hivyo vinaleta ugomvi. Na kila mtu asimame kwenye position yake. Kuondoka kwenye position pia kunaleta ugomvi. Mimi ni mke, natakiwa niwe mke, natakiwa niwe msaidizi. Kasha ni husband, natakiwa uwe husband, unatakiwa uwe leader. Wewe ni baba, ni leader. Nikitaka kuingia tu sehemu yako una kaigo, wacha wewe. Nikitaka tu kupanda kwenye kale kakiti niamue kitu ka husband tu kidogo, Kasha naye anainuka kidogo. What? Kwa hiyo inabidi mimi nishuke huku chini. Alafu watu wengi wanapenda kusema jamani, kule kutii ni mambo ya kizamani. Biblia hii hapa, na aliyeanzisha ndoa ni Mungu.
Amen.
Na Mungu mwenyewe ndo akasema tutii. Na wengine anasema tutatii mpaka wengine tunakuwa maskini, lakini sasa chagua, unataka utii, usitii uwe tajiri au usitii uwe tajiri au utii uwe na mume wako. Mimi najisemeaga tu kabisa jamani, hapa mimi na Pastor Kasha tuko hapa tumeamua sisi ni mpaka kifo kitutenganishe, na tumekataa kuishi maisha ya shida mpaka tungoje kifo.
Amen. Kabisa.
Tumekataa, tumesema Mungu, tuko tayari kufanya whatever it takes kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri, tunakaa vizuri, ili kwamba tusitamani kifo.
Amen.
Unajua kuna wengine wanatamani wengine waondoke. Jamani, hapana. Tunakaa mpaka tunatamani, mpaka unasema sasa huyu hata huyu akiondoka, wakati mwingine naambiaga hata wanangu mimi, hata baba yenu akiondoka, mimi ndio nimemaliza, huyu ndio huyo huyo mpaka mbinguni, tutakutana huko mbinguni. Sisi mbinguni hakuna kuolewa. Hizi shughuli za kuoa na kuolewa tunazo hapa, na adui anazitumia sana. Kumbukeni kwamba wanandoa, shetani hapendi tuwe na furaha, kwa sababu tukiwa na furaha kanisa pia linafanikiwa. Tukiwa na furaha huduma zetu pia zinafanikiwa. Tukikaa vizuri maombi yetu yanajibiwa. Mimi na wewe tukipatana vizuri, tukiomba kitu maombi yanajibiwa. Kwa hiyo adui anaweka vita kwa sababu anajua akitufanya sisi tuweke mauchungu. Kuna watu wengine eti mnakaa hamjaongea mwezi. Jamani, mwezi hujaongea na mwenzio. Sasa mimi huwa najiulizaga hiyo tu hamjaongea, na kule kwenye haki zako kunafanyikaga tu kimya kimya pia. I don't know. Kwa sababu sisi hatujui kufanya kimya kimya. Sasa anyway, huongei na mtu. Yeah? Jamani, kwangu mimi kama wewe ni Mkristo na unaye Yesu, Kabisa, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tena kama umeolewa na mwanaume ambaye hajaokoka, yani wewe ndio unatakiwa mambo ya kununa ndio uyache. Tena wewe ndio uonyeshe, yani unatakiwa, kwa sababu huyo people, watu mnaoishi na difficult people ambao mnakuwa na hivi vita kila wakati, yani Mungu awatie nguvu. Unajua mimi na wewe Kasha tuko na vita tofauti. Kuna watu ambao wanaishi na wanaume hawajaokoka na wake hawajaokoka, yani ni wanakazi very strong ya kuonyesha upendo wa Yesu kwa njia kubwa, kuliko sisi mimi na wewe, kuonyesha upendo wa Yesu kwa namna iliyo kuu. Yaani mahali pengine ambapo ungetakiwa hata useme kitu fulani, inabidi useme tu kwamba I love you, inabidi tu useme ninakupenda, inabidi tu umtii, ufanye hiki ili umvute kwa Yesu. You know? Kwa hiyo mahali pa kununa sio mahali pake, sio mahali, yaani wewe huwezi kumnunia mtu ambaye hata hamjui Yesu, unamnunia hapo inakuwaje? Na yeye akitoka tu hapo nje shetani anamwambia hebu njoo hapa, wewe kule nyumbani umenunua. Kuna wakati nimetoa hapa, kuna pasta mmoja, wewe hujakula, wewe njoo hapa siku nyingi. Amemgundua, anasema mimi nimeshindwa kukataa. Shetani amegundua. Anasema kuja hapa una njaa wewe. Sasa jamani, watumishi wa Mungu mnaotusikiliza humu ndani, wanandoa mnaotusikiliza humu ndani, kwa kweli tunatakiwa yani Mungu atusaidie tusimame kwenye position zetu na tufuate GPS ambayo Mungu ametupatia. Tuone kama kweli hivyo vita vitakuja. Yaani kweli mimi jamani, Kasha unipende vizuri na mimi nikutii vizuri, tunagombania wapi? Na haki yako, kila mtu apate haki yake. Wewe hela tukakaa vizuri, tukaamua, tukapanga, tukakubaliana, sisi ni mwili mmoja. Hela hii yetu sisi yetu wote. Tukakubaliana na yeye hatuko hamwezi kufanya kama sisi hapa. Nyinyi mnaotusikiliza, kubalianeni nyinyi wenyewe huko. Maana kuna wamama wengine mnafukuta mahela huko, ndio maana mmeondolewa kwenye akaunti. Na kuna wengine sio mnafanya vitu gani mmeondoa. Sasa mkubaliane tu kwamba hey jamani, kwenye mambo ya pesa tunafanya hivi, tunafanya hivi, kwa sababu pesa nayo inataka ugomvi sana. Sana. Kubalianeni, pangeni bajeti. Hiyo nayo ni somo lingine tu kama tuna muda. Panga bajeti ya kutosha. Kubalianeni kabisa kwamba jamani, mimi nasemaga siku zote, hata kama una maakaunti mwambie mke wako ayajue, maana leo na kesho haupo, huyu ukiondoka hata mmoja apate, hata wanao wapate kitu. Na mama, kama una viakaunti mahali, basi wewe nenda jamani, mwambie tu mume wako, mimi na akaunti hapa na pale na pale, hata kama hutaki kumuingiza angalau ajue. Msifichane vitu vyovyote. Alafu pia sehemu ni ile ile ambayo Mungu aliyotuwekea. Tunatakiwa kurespect, tuwatii waume zetu hata kama hawaingizi kama tunavyoingiza sisi wanawake wanavyoingiza. Kuna wamama wengine wanaingiza hela nyingi zaidi kuliko wababa, lakini Biblia imetuambia pale pale, haikutuambia mheshimu mume wako au mtii mume wako wakati anaingiza kahela kubwa. You know, imesema mume. Kwa hiyo ile nafasi ya mume ni Mungu ameiweka pale, na ni Mungu ametuambia muheshimu huyu, na mke ni Mungu ametuweka hapa, na Mungu amesema mtupende. Yaani mnatupenda, mkitupenda hata mkituambia ruka kichura tunaruka kichura. Kwa hiyo yaani ukipendwa vizuri kama Kristo alivyopenda kanisa. Jamani, mbona hamna shida? Ila sema ni ile kushindana, nani aanze, nani afanye, unanifanyia hivi na mimi nitakufanyia hivi, unanifanyia vile na mimi nitakufanyia vile. Tuondokane na hiyo, tuchukue upendo wa Kristo utuongoze katika yote. Muda umeisha. Okay, good. Kwa hiyo jamani, mimi nitamalizia kwenye hilo na nitabidi turudishe kipindi, na nimepitiliza muda msore. Nitarudisha kipindi kwa mtumishi Jerry, alafu tutaendelea next time, tutagusa familia na watoto. This time tumegusa tu mume na mke. Na kama kuna mtu mwenye au karibu mtumishi.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana, asante sana. Hapo Mr. Kashana Makasha kwa kutuongoza katika kipindi chetu cha leo, awamu hii ya kwanza. Tunashukuru sana, na yapo mengi ambayo najua wapendwa walio kwenye kipindi chetu watapenda kuuliza. Mbarikiwe sana kwa somo hili zuri sana ambalo tulikuwa tunalingojea sana, especially wakati huu wa Valentine. Amen. Nimechukua, mimi naitwa Jimmy, nafasi hii nimechukua badala ya Brother Jerry. Kwa hiyo tunaingia kwenye kipindi chetu maalum ambacho ni cha Hoja, kuuliza maswali. Na kabla tujaendelea mbali, wakati mnatafuta maswali yenu huko, kuna swali limetujia hapa studio ambalo lilisema kwamba kuna mtu amesikia kwamba na Makasha alisema ndoa ilianzishwa na Mungu, ndoa ilianzishwa na Mungu. Je, ni wapi katika Biblia ambapo haya maneno yapo?
Okay.
Amen.
Ngoja Kasha asome Mwanzo 2:22
Na hapo kwenye Mwanzo mlango wa pili
mstari wa 21 mpaka wa 25.
ni kweli kwamba kuanzia mstari wa 18 mpaka ule wa au ya kuanzia 21 mpaka 25. Mwanzo 2:21 mpaka 25.
Anataka tumsomee au atasoma mwenyewe?
Asome mwenyewe kwa sababu ya muda wetu kuwa hapa.
Amen.
Amen.
Nasema Mwanzo
Amen. Ni pale ambapo Mungu
2:15. Ni pale ambapo Mbakasha.
ni pale ambapo Mungu alimtengeneza mwanamke kutoka kwenye ubavu wa Adam na akamleta mbele ya Adam. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Na kwa maana nyingine ni kwamba sasa Adam alipoletewa huyu Hawa au Eva, akaona kabisa ameletewa kile ambacho alikuwa anahitaji. Kwa hiyo huo ndio mwanzo hasa wa ndoa. Maana pale mstari wa baadaye pale 25 anasema kwamba kwa sababu hii mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuunganika na kuambatana na mke wake,
Kwa hiyo tutamwacha baba na watakuwa mwili mmoja.
na watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen, amen, amen. Nafikiri imeeleweka vizuri na asante kwa reference hiyo ambayo ilikuwa inahitajika. Basi tunakaribisha swali lingine. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani. Jamani, tusingoje sana kwa sababu muda wenyewe tulikuwa nao imebaki dakika 6 tu. Karibuni, karibuni sana. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, uliza swali, na ambaye anajibu asitumie zaidi ya dakika 2.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya asante kwa somo hili, umetuelezea vizuri sana. Ya lakini nilikuwa na kitu kinanitatiza kwa sababu umesema ndoa zikiwa ambazo sio za Wakristo, yaani mtu ambaye hajaokoka at least afanye jitihada zaidi, at least hata yule akikuangalia wewe ajue kwamba huyu kweli ana Mungu wake au ana Yesu wake, kwamba ni wewe ndio uwe mwema zaidi, hata akikosea hiyo nimeipenda. Sasa swali langu linakuja, inakuwaje wote wawili mmeokoka, wote wawili mnasali pamoja, wote wawili mmeokoka, lakini ndoa yenu imeshindikana, haiwezekani kabisa. Na sasa hivi tunakoenda ndoa za walokole zimekuwa kama za Waislamu. Leo watafunga ndoa, wataachana, wameshindwana, kesho watafunga tena nyingine, na wote wawili wameokoka. Sasa hiyo imekaaje? Na wako kwenye ndoa wote, na wote wanamjua Yesu na wanasali, hiyo inakuwaje katika ndoa?
Sasa hiyo kwa kukujibu ni kwamba hapo wamemruhusu adui. Wamemruhusu adui aingie, na adui akiingia, kwa kweli ndoa hiyo haitakuwa na amani, haitakuwa na furaha, kwa sababu wameamua wenyewe kumwachia adui aingie. Naweza nikasema tu ni adui, kwa sababu kuachana Mungu anakataa. Kwa hiyo mtu anapofikia mahali hapo, na kwa sababu naweza nikasema hivi, ndoa za Wakristo zina vita kuliko ndoa za wamataifa, kwa sababu adui yuko kwenye kupambana kwenye ndoa za Wakristo. Za wamataifa wale ni wa kwake, hana shida nao. Sasa na sisi watu wa ndoa za Wakristo tukizubaa, tukaacha kuomba, tukaacha kufuata neno la Mungu linavyotuambia, tukaacha kuwapenda wake zetu, tukaacha kuwatii waume zetu, tukataka tu tufanye vitu tunavyotaka kufanya wenyewe, mimi nina mambo yangu, usiniingilie, ni hivi na hivi, hatufikii popote. Adui anapata nafasi, na kazi ya adui ni kuvunja, kuua, kubomoa. Hiyo ndo kazi yake. Au mnakuja hapa mnawekewa mavitu mengine, mapicha ya mabaya, mnaangalia angalia, mnaambiwa angalieni hivyo vitu vya ajabu hivyo, kumbe hiyo yote anakuwekea huko ili ushike ile picha unayoipata kule, umuone mke wako sio wa maana au mume wako sio wa maana, uanze kwenda kutafuta vile picha unazoenda kuangalia kule. Zote hizo ni kazi za shetani, ni kazi ya shetani hiyo. Sijui kama nimekujibu.
Yeah, asante. Kama muda ni mdogo, lakini kama niko nusu nusu, kwa sababu kama kazi ya shetani na nyinyi wote mmeokoka, kwa maanake shetani ana nguvu kuliko nyinyi.
Mmemruhusu. Unajua kitu kimoja tu katika ndoa, ukianza tu kumdharau mume wako umemuingiza adui. Na mwanaume ukiacha kumpenda mke wako umemwingiza adui.
Hapo sawa, hapo sawa.
Yaani kufungua mlango ni wao wanandoa wanaofungua wenyewe mlango wa adui kuingia. Na ukijua kwamba adui yuko kazini, hutafungua mlango. Kwanza utaomba kwa ajili ya ndoa yako, utaomba kwa ajili ya mume wako, utaomba kwa ajili ya mke wako, utamshirikisha mke wako kila kitu, utasifia mke wako. Ukienda kazini, nawaambiaga watu wote, ukienda kazini ukitaka kupata nafasi nzuri kabisa ya wewe usijaribiwe na mtu yoyote, sifia mke wako, weka picha za mke wako pale, sifia mke wako. Umevaa suti nzuri sana, mke wangu alikuwa wa kwanza kuniambia thank you. Hakuna msichana atakayekugusa tena. Oh, mimi jamani, mama ako kagaulika amekupenda mume wangu, nakwambia hata hakutaka nitoke ndani ya nyumba. Hey, hakugusi tena. Lakini tunapoanza thank you, hey, haya unaingiza, kesho tena anakuletea ingine. Lakini tuna namna ya kuwazuia hawa watu wasipate nafasi ya kuweka vitu kwenye mioyo yetu ya kutufanya sisi tuchukie ndoa zetu. Ni kama unavyosema kwa hatuna nafasi. Samahani, nimechukua muda mrefu.
Asante, asante. At least nimepata kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, asante sana Makasha na Baba Kasha kwa fundisho zuri sana la kujenga wanandoa na hata ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini as long as ni mwanamke na mwanamume. Mimi labda tu kidogo hapo kwa kuongezea kwa jibu la huyu swala la huyu dada swala aliuliza, jibu lingine naweza nikaongezea kwamba mama wametufundisha vizuri sana kuonyesha mahali ambapo tunaruhusu kwenye ndoa, tunaporuhusu vita kuingia, pale ambapo mtu unakuwa umeshindwa majukumu yako, kwa mfano, au wewe mama umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Na akazungumzia kitu kimoja cha ambacho ni kweli kabisa, pale wamama wanapokuwa wamepata vipato vikubwa kuliko mume, anakaribisha kale kadharau kidogo, kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa. Tayari huo ni mlango wa shetani, na ukumbuke kwenye pesa ndiko shetani ameshikilia bango zaidi.
Yes.
Kwa hivyo hizi ni strategies ambazo tumeonyeshwa waziwazi, especially nyinyi wadada wadogo, kujua kwamba nini nifanye kwenye ndoa yangu, manake yani uwanja umewekwa waziwazi. Hata una kipato kikubwa, usionyeshe, usijifanye kama wewe uko juu ya huyo mume wako. Heshima ibaki pale pale. Wewe umeokoka, urokole umalizie kule sebuleni, wewe na mume wako. Ukishaingia huku chumbani, wewe ni mimi, ni bibi na bwana. Sijui kama nimeeleweka. Maana hilo nalo pia
Amen.
Amen, amen.
linaponza wanaume kukimbia, kwa sababu wanapokuwa kule mchana kutwa ameshinda kwenye umati wa mazungumzo ya watu wengi, anasikia mazungumzo yanayopita hapa na pale, au ni kwenye sinema au ni kwenye nini.
Kabisa.
Sasa anaingia ndani, wewe mama, mradi umeokoka, basi utabaki na ulokole, ni mazungumzo ni ulokole, mpaka mnaingia kitandani ni ulokole, unamfukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen. Hallelujah. Maana ndoa ni kuna spiritual kabisa, 100% spiritual, 100% ni mwili. Mapa mwili kila mtu apewe haki yake. Haya, karibu karibu.
Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu kwa changizo hilo, mama yangu Mama Kavishe kutoka pale Ohio. Na kwa sababu ya muda basi nafikiri tumefika sehemu tuweke katika tamati kwa siku ya leo.
Cha kwanza ni washukuru watumishi wa Mungu, Mchungaji Anderson Kasha pamoja na Mama Kasha kwa kuweza kutufundisha vizuri kwa siku ya leo. Na kwa muda huu basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zake na kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa pili, pamoja na kutufungia kipindi kwa sala ya jioni. Dr. Nasua, karibu.
Amen. Asante sana. Nami nichukue nafasi hii kwanza kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe Brother Jerry, Hilda Byabato na Jim pamoja na Brother Allen kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana watumishi wa Mungu na wenzetu katika madhabahu yetu ya Umoja, Dr. Anderson Kasha pamoja na mtumishi wa Mungu Janet Kasha kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya katika madhabahu yetu na katika mwili wa Kristo kwa ujumla.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunashukuru sana Bishop.
Amen. Tunaendelea kuamini ya kwamba tutakuwa pamoja kwenye kongamano letu la 11 wakati historia, lakini pia kuona wajukuu.
Amen. Amen. Unajua tena hilo halikosi. Amen.
Kwa sababu sasa limeongezewa nguvu tena na wajukuu, kwa hiyo kongamano la nguvu basi tunaamini pamoja. Moja, ni washukuru watu wote, na tunaamini kabisa session ya pili watumishi watakwenda kumalizia pale walipoishia leo, na kazi yetu kubwa sisi ni kuwakaribisha watu wengine wote kabisa kwa ajili ya vipindi kama hivi ambavyo ni muhimu sana, vinavyosaidia kuhakikisha ndoa zetu zinakuwa na furaha, zinakuwa na amani na zinakuwa na ushindi.
Amen.
Mtu mmoja alisema ukiondoa kuingia mbinguni, jambo lingine zuri mwanadamu akiwa ameingia, kama atapenda kuingia, kwa sababu ndoa ni kitu cha hiari, basi ni ukaingia kwenye maisha ya ndoa na ukaishi kama Mungu anavyotaka. Wanasema hiyo jambo lingine kubwa ukitoa kuingia mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo ni washukuru sana sana kwa mafundisho yenu mazuri. Na mwisho tutakwenda sasa kwenye declaration yetu ambayo ni kuombea uamsho katika nchi ya Marekani, uamsho wa kanisa. Tunahitaji watu wote wawe na kiu, wawe na mzigo na Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kwa dakika moja kuombea uamsho katika kanisa, alafu baada ya hapo tutatoa baraka za mwisho. Twendeni kwa dakika moja. Baba yetu
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama na Mathayo 16:16.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu ya uamsho katika nchi ya Marekani, e Bwana, kwamba watu wanakwenda kukujiwa kwa wingi
Baba, tunafunga kila roho zinazozuia uamsho katika makanisa ya Amerika, katika madhabahu zetu za Umoja,
Yesu na Baba yetu, tunapoendelea
wale ambao Bwana
kwenye familia zetu, kwenye steti zetu.
kuomba kwa ajili ya uamsho katika
Baba,
wale waliokuwa
taifa hili, katika familia, katika makanisa, katika huduma zote.
tunapinga, tunayazuia, tunayafuta, tunayaharibu. Baba, tunafungulia roho ya kumcha Bwana, tunafungulia tunda la Roho kwenye nchi ya Marekani, mitaani mote tunafungulia roho ya upendo, uamsho wa upendo, uamsho wa kuvumiliana, uamsho wa kuchukuliana mizigo kati ya wageni na wenyeji.
Baba, tunaomba uamsho kwa jina la Yesu. Baba, tukisimama na Mathayo 16:19 tunapopinga, tunapinga kabisa vitu vyote vinavyoleta kusambaratisha uamsho kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba mtakatifu, tunakataa kabisa, tunaharibu kabisa vitu vyote ambavyo vinaharibu uamsho Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunafungulia huo uamsho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uamsho wa ondoleo la dhambi, ondoleo la mauti, tunafunga katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Havina uwezo, havina mamlaka, katika jina la Yesu tunakataa kabisa, tunapinga yale yote yanayozuia uamsho na kuzorotesha uamsho katika huduma, katika jina la Yesu.
Baba ukatende, Baba ukafanye, Baba ukabariki, Baba ukainue, Baba ukazidishe, Baba ukaongeze katika nchi hii Bwana, na familia zetu na madhabahu hii Baba, katika jina la Yesu, amen.
Baba, tunakushukuru, tunafungulia uamsho katika jina la Yesu. Thank you, Lord.
Asante.
Basi Mungu ya kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration ya mwezi wa pili ya outreach pamoja na kutubariki kwa sala ya jioni.
Dawati inachukua nafasi kuwashukuru kwanza watumishi wetu siku leo, Mama Janet Kashapu pamoja na Mchungaji Anderson Kashapu kutoka pale Alabama kwa somo zuri kabisa. Ni sehemu ya kwanza hii ya mikakati ya kuzuia kuitokomeza vita katika ndoa. Wiki ijayo tutaingia katika sehemu hiyo ya familia. Tukutane pale. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru watumishi ambao nimeweza kuona katika line kwa siku ya leo. Nilipata tundu kumsikia mchungaji Reverend Dr. Absalom Masua, pamoja naye basi namwona mchungaji Elia Masungungu, Mwalimu Lilian Andrews wa Jersey, Mama Naomi Mara wa Wichita, Kansas, Minister Jessica Zakaria wa Dallas, Dada Gladys Msemo, Mwalimu Msemo kutoka pale Mwanga Kibale wa Tanzania, Mwalimu Mwisho kutoka Arusha, Mwalimu Sofia Luoga wa Florida, Mama Jean Uvini wa Dallas, Texas, pamoja na watumishi wetu wa leo basi Kasha Family. Tunashukuru wale wapata nafasi kuuliza maswali kwa siku ya leo. Swala la kwanza lilikuja studio jina kampuni, lakini tukapata nafasi ya kusikia dada Josephine kutoka pale Houston na mama Kavishe kutoka pale Ohio. Sehemu ya kwanza tunaivalisha pia, tutane wiki ijayo katika sehemu ya pili. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki na mwendelezo vipindi vingine vinavyoingia kwa ishara na kanisa Umoja. Tutakuwa tena hewani wiki ijayo. Prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi katika namba yetu ile ya Prayer line. Kwa niaba ya wenzangu wote dawati hili la Umoja Church Bible Study, the Prisca Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na Brother Alex Huru, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.